Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu mpendwa Muislamu na usiyekuwa Muislamu, nakuja kwako na taarifa na bishara njema kabisa kwa ajili ya kukuletea faraja katika moyo wako. Wewe ndugu yangu unayetaka kukata tamaa, wewe ndugu yangu unayekaribia kukata tamaa, wewe ndugu yangu uliyezongwa na matatizo kiasi kwamba unaona dunia inakuelemea, watu wamekutenga, wale uliokuwa nao karibu hivi sasa wako mbali na wewe, hata simu zako hawashiki, wale ndugu zako uliokuwa ukiwasaidia hivi sasa hawako tena na wewe, hata simu zako hawashiki, badala yake wamekaa pembeni wanakusema kwa ubaya na kukucheka. Hapo ulipo unaona kama dunia imekuelemea, upo mpweke, chozi linakutoka. Nisikilize maneno haya, kumbuka tarehe hii, tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2024, katika uwanja wa Sabasaba PTA pale Kurasini, uwanja wa maonyesho. Siku hiyo itakuwa ni siku ya matumaini, siku hiyo itakuwa ni siku ya faraja, siku hiyo ni siku ambayo inaweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikawa ndio siku itakayobadilisha ukurasa wa maisha yako kutoka katika huzuni na tabu kuja katika faraja. Kwa nini ninayasema haya? Tarehe 8, siku nzima, kutwa nzima itakuwa ni siku ya kulia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarehe 8 kuanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, timu ya mashehe itakuwepo pale ukumbini, pale uwanjani Sabasaba kwa ajili ya kulia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya matatizo, kwa ajili ya maradhi, kwa ajili ya uchawi, kwa ajili ya mashaitani, kwa ajili ya vifungo tulivyofungwa sisi mpaka saa 12 ya jioni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee dua zetu. Pale kutakuwa na mambo matatu yanaenda kufanyika. Zingatia haya. Jambo la kwanza, tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu ufunguzi na mafanikio. Naam, watu wengi sana mmefungwa, watu wengi sana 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 mmefungwa, hamfanikiwi katika ndoa, hamfanikiwi katika mahusiano, hamfanikiwi katika kazi na biashara. Unajitahidi sana, unapambana sana, unafanya kila unaloliweza katika uwezo wako, lakini wenzako wakiyafanya hayo hayo wanasonga mbele, we unayafanya hayo hayo bado uko hapo hapo, miaka inaenda na kila siku majukumu yanaongezeka. Umefungwa wewe kishaitani, unaota hizo ndoto za kuwa upo shule, dalili yake ni wewe kurudi nyuma kimaendeleo. Ishara yake na bishara yake ni kwamba wewe utadumaa kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu ushafanyiwa husda, ushafungwa katika mlango wako wa riziki. Hela unapata lakini unashindwa kufanya maendeleo. Hela unapata, kila ikipatikana pesa linatokea tatizo, ili mradi ile pesa itoke iende ikatatue lile tatizo, mpaka pesa ile iishe ndiyo upate nyingine. Unashindwa kufanya lolote lile la maendeleo. Tutamuomba Mwenyezi Mungu tarehe 8 visomo vyote vya ufunguzi, visomo vyote vyote vya ufunguzi, timu ya mashekhe itakuwepo pale kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atufungue kifungo. Kifungo cha ndoa, ndoa yako wewe haifanikiwi, mahusiano yako wewe hayaendelee, tutamuomba Mwenyezi Mungu akakufungue. Kifungo cha uzazi, wewe una miaka 7 8 katika ndoa, miaka 7 8 hupati ujauzito na ukipata zinaharibika. Tutamuomba Mwenyezi Mungu akakufungua dada yangu, na wewe uende ukaitwe mama. Kifungo cha kazi, vyeti unavyo, degree unazo, lakini ushahangaika sana, jua lako mvua yako, kazi hupati mpaka unataka kukata tamaa. Tutamuomba Mwenyezi Mungu akafungue mlango wako wa kazi. Kifungo cha biashara, unahangaika mpaka unachukua madeni, unatia msingi katika biashara yako kuongeza mtaji, lakini mtaji unakatika na pesa ya kurudisha rejesho hauna na hauelewi pesa imekwenda wapi. Umefungwa katika biashara. Tarehe 8 ya mwezi wa 12 tutaenda kumwomba Mwenyezi Mungu ainue biashara yako, akunyanyue wewe pamoja na hiyo biashara yako, ukapate mafanikio, uweze kutimiza malengo yako. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tutaenda kuwashtaki wale wote waliotufanyia, wanaotufanyia na watakaotufanyia ubaya. Leo ndugu yangu, hapo ulipo, ukiibiwa mathalan simu yako, lazima utakimbilia katika chombo cha sheria kwenda kumshtaki aliyekuibia. Una kiwanja chako, kaja mvamizi kavamia katika kiwanja chako, lazima utaenda mahakamani kwenda kushtaki. Kwa nini? Kwa sababu umedhulumiwa. Sasa iweje kuna watu katika sisi waliotuzunguka, wengine ni ndugu zetu, marafiki zetu, wanatudhulumu haki zetu sisi za kuwa na maendeleo kwa kuturoga. Yaani mtu kwa maksudi kabisa ananiendea kwa mganga, au yeye mwenyewe ni mchawi, anakuja ananiroga, ananifunga riziki zangu mimi nisipate, anafunga mimi nisipate ndoa, anafunga nisifanikiwe, ili yeye apate sababu za kunicheka na kunisema vibaya kwa watu. Ananidhulumu haki yangu. Kwa nini nisimshtaki kwa Allah? Ikiwa nikiibiwa cha kwangu nakimbilia polisi na mahakamani, iweje ninachezewa afya yangu na mafanikio yangu nisikimbilie kwa Mwenyezi Mungu? Tutawashtaki. Kutakuwa na kisomo kikubwa cha Ahlal Badri.
Kisomo kikubwa cha mashtaka, visomo vya maapizo, tutawaapiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala wabaya wetu wote ambao wamekuwa wakitufanyia ubaya. Lakini la mwisho kabisa, kabla hatujaondoka pale ukumbini, tutamwomba Mwenyezi Mungu kinga na salama yetu. Naam, tutamwomba Mwenyezi Mungu kinga na salama yetu. Tunaishi katika negative energy, tunaishi katika watu ambao wengi waliotuzunguka hawapendi sisi tupate kheri. Huo ndio ukweli na huo ndio uhalisia na ndiyo maisha tunayoishi. Katika watu 10 waliokuzunguka, saba mpaka wanane wanatamani wewe uharibikiwe. Saba mpaka wanane wanatamani wewe hiyo kazi uikose, kwa sababu wanaona, wanadhani wewe unajidai sana, wanadhani wewe unaringa sana, wanatamani hiyo ndoa ivunjike kwa sababu wanadhani wewe unajidai sana kadha. Yani watu wengi waliotuzunguka hawatamani sisi tufikwe na kheri. Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie kinga na salama yetu sisi pamoja na familia zetu, sisi pamoja na watoto wetu, sisi pamoja na wenza wetu, kama ni mume, kama ni mke, sisi pamoja na biashara zetu. Maeneo yetu ya biashara yanarogwa kila siku ya Mungu, kila siku si ajabu kaamka asubuhi ukakuta mtu kavunja nazi katika fremu yako, mtu kavunja ya visa, ili mradi tu wewe uharibikiwe. Kwa nini tusimuombe Mwenyezi Mungu kinga na salama? Siku hiyo kutakuwa na visomo maalum vyote vya kinga. Tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde sisi, majumba yetu, biashara zetu, watu na kila kile kinachotuhusu sisi tunakikabidhi katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisiweze kuchezewa tena, iwe mwanzo na mwisho kuchezewa, kisiweze kuharibiwa tena, iwe mwanzo na mwisho kuharibiwa. Tarehe 8 ya mwezi wa 12 katika viwanja vya Sabasaba, viwanja vya maonyesho ya Sabasaba pale Kurasini, Dar es Salaam. Sasa namna gani ya wewe kuweza kushiriki? Kama upo Dar es Salaam, fanya hima ufike kituoni. Kituoni kwetu ni Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7. Njoo mpaka Sinza Mori pale kituoni, utakutana na sheli ya Big Bon pale Sinza Mori. Kuna vijana wa bodaboda, chukua bodaboda yoyote, mwambie nipeleke kwa Sheikh Sharifu, atakuleta mpaka kituoni. Ukifika kituoni, utatoa sadaka yako ya shilingi 10,000 tu kwa ajili yako wewe ya mtu mmoja. Utapewa kadi maalum, kadi ambayo utakuja nayo kule tarehe 8. Kujiandikisha na kupata hiyo kadi ni kabla siku ya tarehe 8. Upatapo ujumbe huu, fanya hima, fanya ufanyavyo. Huwezi jua kwa nini Mwenyezi Mungu amekupitisha katika peji hii mpaka wewe ukayasikia maneno haya. Pengine hii inaweza ikawa ndio sababu ya wewe kufungukiwa na kupata kile ulichokuwa unakitafuta kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo upatapo ujumbe huu, piga moyo konde, mlani shetani asije akakuzuia wewe ukashindwa kushiriki tarehe 8. Kimbia haraka, njoo ofisini. Ofisi ipo wazi siku zote, kasoro tu siku ya Ijumaa. Njoo ofisini, jiandikishe wewe na familia yako na watoto wako, upate kadi zako ili siku ya tarehe 8 uweze kushiriki kikamilifu. Na kama upo nje ya Dar es Salaam, piga simu katika namba zetu hizo za simu ambazo ni 0625602141 na namba nyingine 0765666638 kama zinavyopita hapo chini. Piga simu katika hizo namba upewe utaratibu. Utatuma sadaka yako, utatuma na majina yako. Siku hiyo tutakuwa live, lakini pia kutakuwa na wakati maalum kwa ajili ya wale wote walioko mbali ambao wameshindwa kufika, na wao kuwatilia nia na kuwafanyia dua kwa niaba yao. Allah Allah, ni tarehe 8 mwezi wa 12 2024 katika ukumbi wa Sabasaba PTA. Sio siku ya kukosa, ni siku ya matumaini, ni siku ya faraja, ni siku ya kuanza mwanzo mpya. Naitwa Sheikh Sharifu Said John. Assalamu alaikum.